Bila shaka bado dakika kama 4 hivi kwa adhana, sio? Kwa hiyo mimi nasaha zangu kwetu sote ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia akatuwafikisha tukaingia katika ndoa, lakini na wale ambao wako njiani kuliingia jambo hili, vijana na wazee ambao hawajaoa, na ndugu yetu kijana wetu alioa sasa hivi, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuichunge haki hii. Na ndio maana muozeshaji anayeozesha kwa misingi ya sheria ya Kiislamu anatanguliza kitu kinachoitwa khutbatul haja, na kwenye ile khutbatul haja, khutba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna aya 4 zinasomwa. Zile aya tatu zote zinazofuatana pale mwanzo utakuta ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhalladhina amanu. Lakini jambo la kwanza, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Kwa nini? Kwa nini katika munasaba kama huu wa ndoa zisomwe aya hizi za kuwahimiza watu na kuwakumbusha wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu jambo tunaloelekea sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Linahitaji takwa, linahitaji uchamungu. Kama huna uchamungu katika kuliendea jambo hili utafeli. Lakini ufahamu tu kwamba wewe ni binadamu na mke wako pia ni mwanadamu. Madhaifu ni mengi kwetu sisi sana. Mke wako atayajua madhaifu yako, kulala kwako, kula kwako, kuamka kwako, kuvaa kwako, kwenda haja kwako, na kila kitu chako. Atajua udhaifu wako uko wapi. Wapenda kula, atajua mke wako. Mtu wa kwanza kujua mke wako atajua kwamba kiumbe chala hiki nilikuwa simjui. Atasema yeye, alala huyu, akoroma huyu, yeye ndiye atalala naye. Yale madhaifu na mingine mingine, uchoyo, gubu. Nikisema gubu muelewa, maneno maneno, kitu hivi, mara ushagomba kwa sababu bwana hivi, bwana bwana, kazi yako wewe kugomba. Ukiingia ndani wagomba tu, inaitwa gubu lile Kiswahili. Mbona hapa hivi vile, mbona hapa hivi, wewe kazi yako kuchunguza, utafuta madhaifu useme tu. Ukiingia wasema wewe wagomba mpaka watoka au mpaka walala. Wako wanaume namna hiyo. Ukishaingia sema kashakuja huyo, kero tu. Basi baba fulani bwana, bwana. Kweli mwanamke anaweza kawa na udhaifu huu na huu, lakini nawe umezidi. Wewe kuna kitu kinaitwa at-taghaful. Sasa wewe unaweza kuwa una udhaifu umeuona, ameuona kwako. Una udhaifu huu, wanuka kikwapa, wewe mchafu kwenye kuvaa au uogi, mpaka ulazimishwe. Umetoka huko kwa shughuli zako, umekuja wajibwaga kitandani hivyo hivyo. Wako watu namna hiyo. Kwa mwanamke ndio kidogo kidogo aminyane, ukija siku hizi afadhali bwana, kaoa mke kashamtengeneza, lakini ajua udhaifu wako. Hivyo hivyo wewe unaweza kuona udhaifu wa mke wako. Umeangalia hiki na kile na kile, ukaona huyu ndo ananifaa mimi. Lakini huku ndani ulipoingia ndani huku kuna madhaifu mengi umeyaona au machache, lakini yanakuudhi wewe. Si ndivyo hivyo? Si ndio binadamu? Wakuta kuna kumbe mwanamke huyu mzuri hajui kupika. Waleta vitu vizuri vizuri, ujitahidi, wenda sokoni, wenda huku, agiza hiki, waleta, basi pika. Tuagize chips tu. Kumbe anataka kukukwepa asipike kwa sababu hajui kupika. Mke wangu nimetamani biriani leo, hajui biriani yapikwaje. Mimi naona tuagize tu. Sawa? Kuna madhaifu unaweza ukayaona kwa mke wako, Uchafu, pengine chakula ameshakula, atafuta mali aficha huko chini kwenye meza, kwenye makabati, hajaosha vyombo, kwenda chooni, mbona kuko hivi? Hizi ni hali zinaweza kujitokeza kati ya mke na mume, mmoja kati ya mke na mume au wote wawili wakawa na mapungufu ya aina hii. Mapungufu ya namna hii yanavumilika na yanarekebishika. Zamani wazee wale watu wazima wa zamani walikuwa watoto wa kike na watoto wa kiume wakishafikia umri wa baligh wanapelekwa jandoni. Watoto wa kiume wana jando na wa kike wana jando kwenye unyago, wakifunzwa mafunzo kule ya kimila ya kuweza kusimamia majukumu yao na familia zao, namna ya kuweza kupambana kwenye kipindi cha ukame na njaa na mambo mbalimbali. Ni mafunzo yanasaidia, lakini kwa asilimia kubwa ukiyatazama hayo katika misingi ya Uislamu, ni misingi ya mila. Na watu wamefanya vile kwa kutafuta mbadala, kwa kuwa wengi wao hawajui dini kwa kuisoma, hawakujua kwamba mtume wao sallallahu alaihi wasallam ameweka mafunzo mazuri kuliko hayo ya jandoni, mafunzo yanayotoka kwa watu waaminifu wa kweli kuliko hao makungwi na manyakanga. Watu wamefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na katika kufunzwa kwao wanaambiwa kwamba hayo yanavumilika na yanarekebishika kwa miongozo ya Qur'ani na Sunna, inarekebishika. Lakini kuna mambo yanarekebishika na yanavumilika. Yape muda, mvumilie mke wako. Hajui kupika, tafuta mtu anayejua kupika. Nataka umfundishe mke wangu kupika cutlets, aweze kupika donut. Sio nataka vitu hivyo ili usiende kula mahotelini. Mfundishe kupika kadha, afundishwa, afundishika, akiweza atakupikia, sawa. Na mfundishe wajibu wake kwamba wewe una jukumu la kuisimamia nyumba yako. Wasiwasikilize mashekhe wa mitandaoni kwamba mke bwana, mke hapiki bwana, mke bwana hapiki, afui, hafagii nyumba, kazi yake moja tu. Mashekhe wa mtandaoni, sio kweli. Uislamu hujafunza hilo. Mwanamke katika majukumu yake ni kuisimamia nyumba yake na kumsimamia mumewe, na mume akiwa na nafasi atamsaidia mkewe. Lakini miongoni mwa majukumu ya mke, hapa wanalindwa wanawake wanaofanya kazi, kwa sababu sasa hivi kumeingia wimbi kwamba mwanamume afanye kazi na mke afanye kazi. Kwa hiyo bwana, sio jukumu lako, nguo zako fua mwenyewe. Umekaa Jumapili kwenye beseni lako, kama una washing machine basi kwisha, ukae ufue na una mke nini? Sio jukumu lake mke wangu. Mara wengine wamepiga, mara umeungua, makanda yamekumwagikia nini, mke sio jukumu lake. Sasa sio hivyo. Kwa hiyo ajue jukumu lake, alisimamie, na wewe umsaidie katika majukumu yake ukiwa na nafasi ya kufanya hivyo. Kama nafasi hakuna, atatekeleza wajibu wake, asimamie watoto wake. Yale ambayo yeye ana udhaifu katika mambo haya niliyotaja na mfano wake, yanavumilika na unaweza kutafuta njia ya kuyatengeneza. Mtengenezee utaratibu, nenda naye kwa uzuri, usimkebehi, usimfedheheshe, usimdhalilishe, ukamtangaza mke wako kwamba mke nimemuoa, kupika hajui, hajui kufua, hajui kutandika kitanda, hajui kufanya usafi, hajui hivi. Haya ni yenu nyumbani, wewe na mkeo. Lakini kuna mambo hayavumiliki, ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke sasa anavuka mpaka mpaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa waganga wa kienyeji, yeye ndo anaongoza huko, andaroga, Anakwenda kwenye mizimu na mingineyo katika mambo ya shirki billah. Usikubali jambo hili. Toa nasaha ziwe za mwanzo na ndio za mwisho, na arudi katika usawa. Mwanamke hataki kuswali khamsu salawat, hataki kabisa. Kile unavyomnasihi haelewi, na maneno atoa ya ujeuri, hana mpango wa kurudi katika njia ya sawa, kwa sababu kuacha kuswali katika kauli ya baadhi ya muhaqiqin ni ridda anil Islam, ni mtu kutoka katika Uislamu. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anazungumzia hukumu ya tariku swala, mtu anayeacha swala, miongoni mwa madhara yanayojitokeza ni ndoa kuvunjika, kwa kuwa huyu amekufuru, amertadi. Mmoja katika ndoa imevunjika, hakuna kurithiana, hakuna kadha. Yale mambo yote ambayo hayawezi kufanyika baina ya Muislamu na kafiri yatatokea kwa sababu ya kutokuswali. Kwa hiyo hapo hakuna masala, wajua mke wangu mimi kila nikimwambia kuswali hataki, tangu lini? Mwaka sasa. Wewe dayuthi wewe, inavunjwa mipaka ya Allah na yeye waridhia. Au mwanamke hataki kujifunika na hijabu ya kisheria kabisa, ni bwana, wajua kuna joto, joto, mimi siwezi. Aya hii hapa, hadithi hii hapa, kwa uzuri na utaratibu na saa, hataki. Ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna yu'rafna fala yu'dhain. Mwanamke hataki. Na mfano wa mambo kama hayo ambayo huvunjwa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo jambo litaharibika, sio lako tena, limetoka nje ya mipaka yako. Kwa hiyo alafwa minkum, nimerefusha maneno, na hii ndio kawaida ya maneno ambayo hayakupangwa kabla. Ukisema ukiwa maneno hukuyapanga, basi utayarefusha tu, utaweza kuyadhibiti. Lakini nilichotaka kukusudia kukileta kwenu ni hiki: sheria ya Kiislamu imetuwekea misingi imara ya kuilinda, na miongoni mwa misingi hiyo ni kuilinda an-nasli. Na nasli, kizazi, hulindwa kwa ndoa. Kwa hiyo ndoa ni lazima iimarishwe, ilindwe, ipewe haki yake. Mwanamume atekeleze wajibu wake na mwanamke atekeleze wajibu wake, na kila mmoja ampe mwenzake haki yake. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, mpe kila mwenye haki haki yake. Huo ndio utaratibu wa Uislamu. Fanasalu Allah ta'ala an yamunna alaina bikaramihi wa fadlihi wa an yusbila alaina sawabigha ni'amihi subhanahu wa ta'ala, fa inna ni'amahu kathiratun la tuhsa. Fanasalu Allah ta'ala an yubarika li akhina wa ibnina Abd al-Razzaq wa yubarika lahu fi ahlihi wama ila dhalik. Allah akubariki wewe, abariki ahli yako na kile kitakachokuja baada ya hapo, vyote vibariki na atubarikie sote katika ndoa zetu, tengenezee maisha yetu, atufanyie wepesi katika mambo yetu, azikunjue riziki zetu, na ajalie maneno haya tunayozungumza kuwa ni dawa kwetu itakayotufaa kuzitengeneza familia zetu. Tulipoharibu ajalie Allah tutubu, turudi kwake. Tushakosea sana, tumezikosea familia zetu, tumewakosea wake zetu au wake zetu wametukosea, tumevuka mipaka, hatukutenda haki, hatukufuata uadilifu. Tumeomba Allah atusamehe tulipokosea pale, lakini tuanze maisha mapya sisi na ahli zetu na familia zetu, na atuonyeshe faida ya kufanyia hayo hapa duniani na akhira. Nasalullah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan.